Yes. Hatimaye tunazidi kusonga mbele tena katika sehemu ya tatu hii hapa. Mzigo ni The Kiki na sauti ya mjukuu mwanamama, bila shaka ni sehemu ya tatu hii hapa. Tunampeleka mtu mpera mpera. Atajua mwenyewe na roho yake, sisi tunachanja mbuga tu. Vile livyo ndivyo ambavyo itakavyokuwa, maana hakubadiliki kitu kati ya rangi ya njano na nyekundu. Haha. Hii ni kwa wote, mfano embamba na wacheza sumu. Watajua wenyewe. Sehemu ya tatu hii hapa. Twende kazi. Basi waliingia kwenye nyumba ambayo hawajawahi kuingia hata siku moja. Ni nyumba mpya kwao, lakini familia ndio ilikuwa imeamua wao waje huku, ila wao hawajajua kwa nini wamekuja huku, ila serikali ndio ilikuwa imepanga mpango kwamba familia huyu bwana ndio iondoke mjini ije huku kuishi. Ila tuangalie, tutapata majibu mbele zaidi. Taiwan aliamua kujilaza hapo. Dada aliingia kwenye mlango huu hapa. Bwana mdogo anacheza game lake lile la bomu ili aweze kushinda. Mara ghafla kuna kitu kikachukua mzigo wake kama wa biskuti hivi, la hakuona vizuri. Mara Chilipo anabeba begi, yani tumbili. Wewe wacha begi langu. Anataka kuondoka, mara kinafika astakafirullah imeingia hapo ndani. Nini tena hii? Mungu wangu. Alafu ya pori. Toka nje nakutana na mzigo huu hapo. Tembo temboni. Nimemrudishia ngoma ya bwana mdogo. Anasema laana sumaka, yani hamna hata network. Simu haina network. Anatafutaje mpaka kaambia mkaa network hamna. Sasa asubuhi kumekucha, naangalia angalia, jamaa anashangaa, kuna mtu anapiga tizi. Nani tena huyu jamani? Mbona kama vile Mungu anashusha viumbe. Ikabidi amdere kwamba afu mazoezi anafanya ni ya kike. Unajua kuna mazoezi ya kike na ya kiume. Sasa katika kuangalia sakaonwa, akajikuta amerudi reverse isiyokuwa na mpango. Kuanguka kaanguka tena. Akaamua kutafuta chocho.
วาวา
Huyu ndo anaitwa Wawa. Kumbe binti ndo Wawa bwana ambaye alifuatwa pale.
แค่ลงครับ
Anasema wewe mbona umechafuka? Anasema niliteleza kidogo bro.
มาเริ่มกันที่การจัดอาหาร
Jamani tena tukaandae chakula cha usiku.
เฟือนมะกอก
Ila huyu ndo Wawa, mkitaka matunda kwenye mtaa huu Wawa ndo mkali wao.
เริ่มฮะ
Huu msitu wote wake.
วาวา มานี่
Haya, fateni Wawa, wananifuata mimi, wanifuate mimi. Sasa bwana mdogo ile game lake akati anacheza limemboa, maana game ndo hilo lokacheza mpaka alifikisha mwisho. Mara tumbili kaiba game. He, analipendaje? Laana huyu tumbili huyu. We tumbili mpya. Tumbili kachukua game. Dogo ikabidi afukuzie game lake, maana ile game ndo linampotezea mawazo. Sasa sijajua kama tumbili amerudisha au hajarudisha. Ila mheshimiwa upande wa pili huku yuko na wageni kuwaonesha mazingira. Asema sehemu ni nzuri na maji ya kushuka ni waterfalls. Yaani maji yanapodondokea. Alihisi kama yuko kwenye pepo fulani hivi ambayo ni ya hii dunia. Hanko Mum kimya, nanyemelea samaki. Hanko Mum, nimekwambia kimya. Mboga jioni utaleta we? Tulia. Kumbe binti naye kwenye kuvua ni mtaalamu bwana. Akakamata kilamba bubu.
이거 봐, 나 잡았어!
Umeona huyo eh?
잡았어요!
Hanko Mum nimemkamata.
아, 진짜 신기하다.
Hata mimi pia nilikuwa kimya kuliko wewe. Wewe ndo maana samaki wamekukimbia.
ตั้งนานนะ
Ambia pumbavu uliwaita huko kwako Ngasa wewe. Ambaye ni jambo la kushangaza kweli. Yaani mpaka nimefika kamata samaki. Jamaa anataka matunda. Hiyo ndo style ya kutungua matunda kwa huyu manzi ambaye anaitwa Wawa. Yaani mti ulipigwa na ugoko. Unajua ugoko? Mguu ndo uliteremsha matunda. Baba, jipange kufukuzia manzi kama huyo. Sasa bwana mdogo anataka gemu lake. Tumbili kaiba. Tumbili anaona mtoto vipi huyu? Unajua nyani anajuaga mwanamke, anajua mwanaume, anajua mtoto. Kama hujui sasa ndio ujifunze leo. Katika kuteremka akajikuta kadondokea juu ya tembo. Mungu wangu huku ni wapi? Mbona inaenda hii? Ikabidi aende nayo. Wewe niteremshe. Lakini tunarudi mjini Kata ambako ni Thailand kwenyewe. Jamaa alipokuwa ameshonwa kwenye engo ya sura yake upande wa kulia, ni kwenye jicho la upande wa kulia, ananyofua nyavu moja moja. Anasema tumeshapata mahali wale watu walipo na yule mtoto, tukamdake mtoto. Maana wakimdaka mtoto tu basi wamepata mwongozo wao wanaotaka, lakini haijulikani. Bwana akasema hapana, Msiende kudaka mtoto. Chris of King. Hichi ni kisu cha kihistoria ambacho hichi kisu kimewekwa kwenye jumba la makumbusho.
겨루기야? 와와라.
ไม่เป็นไรไม่ต้องสู้ก็ได้
너무하시다.
Sasa ukuchaka anasema jamani, mnaniambia nipigane na huyu mwanamke, nitapiganaje mwanamke?
여자?
Unaogopa kushindwa? Pigana.
아, 좋아요.
Sawa.
대신에 난 다쳐도 책임 없.
Lakini nikimuumiza sitaki lawama.
โน่น
Pale kapigane pale, uwanja ule pale. Bwana. Jomba kila anapojaribu anakutana nacho. Mama hana huruma, akamkamata, akampaje hizo MP hizo. Yaani MP
เป็นไรปะ
manake ni Hellboy hizo. Vipi hapo?
วาวา
Nimesahau kukwambia kwamba Wawa ni Thai Championship.
โทษที
Yaani Thailand katika upande wa Gujuru. Gujuru ni mchezo wa vifuti na vigoti, yaani vifuti vya miguu na vifuti vya mikono, ndio manake. Yes, ndio Wawa mchezo wake huu. Sasa ilibidi ajaribu na dada ambaye anahusiana na huyu kijana ambaye ni mgeni hapa. Bwana. Ehe. Kisanga.
อ่ะพอละเสมอกัน ลุกขึ้น
Twende, nyanyuka, nyanyukeni. Tai yaisha hayo.
เทมิเราอะ
Wawae. Tueleaneni heshima na hii kesi iwe imeisha.
อ่ะกิน
Temi.
아, 저 괜찮아.
Ambia hapana, sina njaa.
ไม่เอา
Na mimi pia. Hata mimi pia.
อ่ะงั้นลุงกินคนเดียวแล้วกัน
Mimi nitakula vyote kama hamna njaa.
เด่
Hii inaitwa, wanaita ni kalawe.
ตากระแต
Hii inaitwa nini? Wale wanaitwa matoanti huku wanasema wenyewe.
이거 맛있는데 이거 뭐예요?
Anasema lakini mimi naiona kama nzuri, ngoja ni testi. Katika kutesti sasa, ni kisanga.
ดวงดำเนี่ย
Na watania. Nani unatania na kati vyakula vyote kila unatapika? Sasa kuna keki inakuja. Jamani kuku! Tangu waje huko waje kuona kuku.
ตักข้าวเลย เอ๊ะแล้วแท้ยังไปไหนเนี่ย
아빠, 몰라. 그쪽으로 가는데.
ไม่มีใครเรียกไปกินข้าวเลยแท้ยังกินข้าว
Basi tule jamani. Lakini bwana mdogo aliporudi huku, lile teke ambalo babake alimwambia linaitwa tornado, kila siku alikuwa analijaribu, ambalo baba alimwambia akipiga mara 1000 atakuwa mpiganaji mkubwa katika dunia. Linaitwa tornado. Ile teke unazunguka zaidi ya mara moja, yani mara mbili, alafu ndo nalipiga lenyewe. Sasa alivyoona ile teke ni ngumu kupiga, akabidi ajitulize, akaamua aweke mziki. Yeye kumbuka ni mcheza mziki na kuimba, ana mziki wake ambaye anaupenda kuimba na kuucheza. Twende kazi. Wawa aliamua mletee msosi huko huko. Mara makofi.
아, 네.
Kula kwanza.
이거 봐라 이거.
Huku mzee huku nyumbani, sasa huku tunarudi mjini. Baba mwenye nyumba ambaye watoto wake wako msituni.
네.
Anasema ni chakula cha aina gani leo? Sahani 20, bakuli karibia 40. Kuna nini leo mama?
어? 네?
Eh?
왜?
Mambo haya mimi sipapendagi bila kufanyiwa mambo bila kuambiwa sipendi. Alafu mama anatuliza sahani kimangoto. Ni mchezo gani wa kunitishia eti?
야, 근데 한복이 지금 이게 어울린
Mke wangu si uniambie basi kwamba hilo gauni la kinyumbani ulilovaa linamaanisha nini? Na hivi vyakula vyote na maronyaronya maroterote na masinasiko. Ina maana ndo umeamua tu.
다니까.
Mkosa. Kule nyuma kuna kitu imewekwa inaitwa siku miaka 24.
자, 어?
Ah, kumbe ni miaka 24 za ndoa yetu bwana.
미자야.
Alafu sio vizuri. Mija baby.
뭐,
Acha kuniletea mchezo wewe.
아?
Kula unakufa.
알겠습니다.
Ah, nakula kufa na nataka.
오빠야,
왜?
올림픽 포기하고
나랑 결혼한 거
Anasema Olimpiki ndio ilinifanyaga mimi niweze kuzimika na wewe. Olimpiki? Ambe ndio.
태양이만 안 생겼으면
Wakati huo nilikuwa na ujauzito wa Tayongu.
딸 수 있었을 텐데.
Nilikuwa ni siku ya kwenda kujifungua, wakati wewe ulikuwa umekamatia medali.
에헤이.
Ina maana huyu jamaa siku alikwenda kupiga fainali ya kupata medali ndio ilikuwa siku ya huyu mke wake wa kujifungua mtoto wake wa kwanza ambaye ndio yule wa kiume.
하게 내 긍정의 힘.
Na ukamfanya mtoto wako afanye anachokitaka, lakini amegomaga mpaka leo.
너 그거 멋있는 거랬냐? 진짜 멋있다.
말은 멋지지. 그러니까 내 인생이 이 모양이 꼴이잖아. 근데 태양이가 재능이 많어. 오디션.
Mama anasema kuna kitu kimoja amekosea. Audition.
제?
Kuona huko njama na mwanao
แทยัง
Tayang.
กล้าโดดไหม
Unaweza ukaruka hapo. Nirukeje sehemu ya kufa mjomba?
โดดเลย
Yaani maana yake hivi, huwezi kujaribu.
รู้อะไรไหม
Jaribu. Anasema najua kujaribu ipo, lakini sio kujaribu sehemu ambayo unajua kabisa nakufa.
ที่
Huwezi kujua kama unakufa kama hujajaribu. Jaribu kwanza, ukifa ndo utakuwa umedanja.
ไอ้คน
Moyo ukiamua kufanya kitu ndipo ambako mwili unaweza ukatenda. Kama moyo hautaki, mwili hauwezi kutenda.
พลังอัน
Kwanza kabisa moyo ndo unaamua kufanya, alafu mwili ndo unatenda.
แทยังเคยพลาดโอลิม
Baba yako alikataga tamaa ya Olympic medal gold kwa sababu wewe ndo ulikuwa unazaliwa. Akaamua kukupigisha tizi wewe ili ushikilie nafasi yake. Sasa wewe kama moyo wako unashindwa kutenda vitu ambavyo roho ina, nani mwili unaogopa, utawezaje kuweza kufikia nafasi ya baba yako? Maana baba alikupigisha mazoezi kwa sababu ulipozaliwa wewe akaimani wewe ndo yeye. Sasa inakuwaje? Na siku zote kama hujajua ndugu mpenzi mtazamaji kwamba sisi tunayezaliwa sisi ndo tunawakilisha wazazi wetu wa sasa, na wazazi wetu wanatuwakilisha sisi kabla hatuja kuwepo duniani. Mara message inamwambia final audition ni kesho usiku karibia mida ya saa 9. Ni message imeingia katika simu yake. Audition ni mambo ya music. Huyu jamaa ndo anapenda kuimba na kucheza, yani ndo talent ambayo imeingia moyoni mwake. Tujifunze kidogo kupitia hii picha.
오빠, 오빠.
Sasa kuna mtu amelala anasema usiende, usiende, usiende. Kumbe jomba naye na mambo yake anataka aende huko. Lakini mheshimiwa, siku hiyo pia kesho yake ilikuwa ni siku ya jana, ilikuwa ni siku ya miaka 24 ya ndoa yao. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku ya kuwaombea mtu yote ambao unafikiria kumwombea. Mama alikwenda kuomba, lakini baba kuomba ni mgumu.
정말 거예요?
Je, una uhakika kwamba hutaki kuomba?
안 한다니까.
Sina njia ya kumwombea mtu.
까지 왔는데 기도 드리지.
Sasa ulinitia nini kuja sehemu za kuombea? Hata sijakuita.
애들 걱정도 안 되냐? 어?
Kwa hiyo huna mashaka hata na mtoto wako, kizazi chako, familia yako huko ulipo?
중요해. 알아?
Anasema wao wameshajiombea, Mungu yuko nao.
누가 꺾냐?
Sawa, mimi unaniuzigi ni basi tu.
그리고 내일 모레 그
Anasema vipi kuhusu siku hizi mbili?
어쩌긴 뭘 어째.
Bila shaka hizo siku mbili hazinihusu.
승질이야. 그럼
Hivyo una shida gani wewe? Kila kitu hakikuhusu, kibaya kwako tu kila kitu. Bibi mmoja alikuwa ametulia hapa anatafuna keki anaimezea mate. Lakini huyu jamaa kumbe lengo lake lilikuwa sio baya. Alikwenda kuchukua mshumaa mpya akauchomeka, akaomba kidogo alichokiomba. Mama anashangaa, unafanya nini mbona hatuendi?
빨리 안 오고 뭐?
Kumbe jamaa alienda kuomba kisirisiri, japo anajidai amekaza roho. Ndivyo wanaume walivyo, wanajidai hawajui kuomba mambo, lakini kumbe msamaha pia wanaomba. Ambaye mama kidogo hapo vipi? Nitakupiga buti. Wewe laana wewe. Tuende nyumbani. Haya. Yes. Leo ilikuwa ni siku ambayo bwana mdogo alikuwa ameambiwa ni siku ya audition, ilikuwa ni usiku sana. Sauti ikasema kwamba siogopi, naweza kubadilika kwa jinsi ambavyo inavyotakiwa nibadilike. Sasa jamaa alipotoroka kule msituni akaacha ndugu zake, alikuja mjini kwa ajili ya hiyo ambaye alikuwa ametumiwa kwenye message ambayo inaitwa audition. Inafanyika usiku kabisa. Alikwenda kufanya hiyo mechi ambayo aliambiwa ameshinda, amequalify, yani kiwango chake kinatosha kuweza kufanya hii mechi. Hem, tuangalie kidogo.
Jamaa alivyofanikiwa kufanya mechi, japokuwa majaji walimfurahia sana, lakini aliondoka kurejea sehemu ambayo anayoishi. Wakati yuko kwenye hicho pikipiki chake kidogo anarejea nyumbani. Huku nyumbani sasa kuna mtimanyongo usioeleweka. Yaani kuna mpigo katika mpigo. Kuna watu ambao walikuwa tayari wameshavamia katika nyumba ambayo alikuwa anaishi huku kijana. Pamoja kuwa na mheshimiwa au mkali bwana Taigon alikuwa amekwenda katika michezo yake ile, lakini alichelewa kurudi. Lakini huku kuna watu ambao wanaonekana wageni wamefika. Ila kumbuka ni sehemu ya tatu, ngoma inazidi kusonga mbele. Twende katika sehemu ya nne ili tuweze kujua hasa nini kimejiri katika sehemu ya tatu. Yes, majibu katika sehemu ya tatu yanapatikana katika sehemu ya nne. Twende kwanza.